Ni nyayo za mpekuzi zilizodhaminiwa na Chama cha Wajasiriamali na Wanataaluma Tanzania, yaani ATAPE. Leo inahitimisha historia ya mianzo ya Injili jijini Dar es Salaam, hasa kwa kanisa la Magomeni na Mzee Daud Mganda.
Re mi do so fa mi re. Re mi mi fa mi re do la do re re mi re do la so so do re mi so fa re do do re ti do. Mi so mi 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 do mi re do so fa mi re so fa mi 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 fa so la la so fa mi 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 re re.
Mzee huyu alizaliwa mwaka 1945 tarehe ya 3 ya mwezi Mosi, akitokea mkoa mmoja na rais wa awamu ya kwanza wa nchi ya Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bwasi akasoma ujuzi na ufundi wa kusoma virungu akaubeba. Ikizo akapita, elimu akajitwika, wazungu akaimba nao, taaluma ya muziki ikachanua, kisha Kirumba, kanisa la Waadventista wa Sabato, kwaya ikasimama. Nakumbuka miaka hiyo alisali chini ya mti kabla ya kanisa kujengwa.
Tukahamia Mwaloni chini ya mwembe, kuna cha mwembe mkubwa kabisa, tulikuwa tunasali pale. Pale ndipo nilipoanzisha kwaya ambayo leo inajulikana kwaya ya Kirumba.
Mzee huyu aliingia Magomeni enzi za Tanganyika kuwa Tanzania. Kanisani akasali ya kale, akanisimulia.
Kiwanja cha kwanza kabisa kilikuwa pale DDC, lakini baadaye serikali ikaamua kuwapatia pale barabarani pale ambapo kulikuwa na dimbwi kubwa la maji. Lengo nadhani ilikuwa ni kwamba watashindwa kufanya nini? Kujenga. Lakini yule Mungu akafanya njia, yule mama kule Marekani akajitolea, akaleta, akamwaga hela pale, dola zake, mawe yakashindiliwa pale, ikajengwa nyumba, na mpaka hapa zilipovunjwa juzi zilikuwa ni mwamba mtupu pale. Hata wale waliovunja lile kanisa wanakiri kwamba lile kanisa lilijengwa imara. Ni kwa sababu ya ardhi pale kanisa lilipojengwa ilikuwa sio nzuri, lakini Mungu anapotaka chake kinafanyika bwana, hata kama ingekuwa ni mwenye maji kinafanyika.
Mzee Mganda hakupoa na wala hakutulia. Kama Musa alivyoulizwa na nini mkononi, vivyo hivyo mzee Mganda aliulizwa na Bwana, naye akaitika kwa njia ya muziki, na kisha Magomeni kwaya ikasongeka.
Kwa hiyo Jumamosi iliyofuata nilikwenda kanisani, mchungaji akatangaza kwamba tumepata mwalimu wa kwaya wa kuanzisha kwaya hapa kanisani. Kwa hiyo kipindi hicho watu waliokuwa wanasali pale kwa ni wachache tu, 15, 20, labda ukiwa mkutano ndio 30, 35, 40 hivi. Huo ni mkutano mkubwa labda wa makambi, lakini watu walikuwa ni wachache. Kwa hiyo tulipoanzisha kwaya pale Magomeni, tulianzisha na watu wachache kama 10. Kulikuwa na wasichana 4. Kwa hiyo tukaanzisha kwaya pale, ikaanza kukua,
Maisha na Yesu anayashuhudia, yapo mengi Mungu amemtendea, na hivyo hasiti kumshukuru Mungu, maana ninakumbuka ni mwaka wa 1975 Misugusugu, eneo ambalo lipo nje kidogo mwa mji wa Dar es Salaam, alinunua, na ndipo mwaka 1990 akahamia pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam na makazi akayajenga. Mzee akatoa eneo tena bure. Wewe kuweza?
familia ikakubali. Ndipo baadaye tukaona kwamba kiwanja tulichotoa kilikuwa kidogo, tukaamua kuongeza eka nyingine ya pili.
Kisa hiki cha mzee Mganda na kifananisha na kisa cha Bi Trufena. Licha ya kuwa wote ni wakongwe na wenye historia ya Magomeni, lakini tabia zao zote zinafanana, maana wote kote nilikotembelea walitoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Sio kwamba waige kwetu, lakini waige tu kwa roho, wafunguke mioyo yao ili kumtolea Mungu kile wanachoweza kwamba wamtolee Mungu ili kazi yake iweze kusonga mbele.
ATAPE wameniwezesha. Mimi ni Mpekuzi Kija Mpunzi, na hizi ni nyayo za Mpekuzi, na hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.
Asante sana.